Kwa Rayvanny na wasanii wengine, kulikuwa na Billnass na wengine wasanii wakubwa wakubwa Tanzania walikuwa wamefika Mbeya, na kuna mtoto mmoja alikuwa anauza mayai kwa zile ndoo za mayai. Mtoto yule kufika pale, walikuwa wanafanya rehearsal, I think ni kama show itafanyika kesho. Leo ndio walikuwa wanafanya rehearsal ya show ya kesho kwa stage. Sasa kulikuwa na kina Billnass, mtoto akawa anauza uza mayai, Rayvanny akamuona, akamuuliza, "Mayai unauza pesa ngapi?" Of course pale yai ikienda sana ni 500, kawaida ni 300, 500. Yule mtoto kila yai Rayvanny akasema, "Sawa, nipe hiyo ndoo." Wasanii Rayvanny alikuwa anawaambia nunueni mayai. Yai moja alikuwa ninunua na 20,000 pesa za Kitanzania. Kwako kama wewe, Rayvanny alichofanya alihakikisha mayai yote wameuza kwa 20,000 20. Lakini Billnass alilalamika akasema, yai lipi mtu anaweza nunua na 20,000? Lakini baada ya ile mayai kuisha, Rayvanny alimwambia yule kijana atampatia shilingi 100,000 aende akajisaidia kimaisha. Kwako wewe ukiangalia kile ambacho Rayvanny anafanya kinakupatia picha gani ama moyo wako unakwambia nini?
Naweza nikaweka respect kwa msanii Rayvanny ambaye alihusika kwa namna hiyo kuweza kusaidia kijana huyo. Naweza nikasema alifanya kitu kizuri sana tena sana, shukran kama msanii. Kusupport mtu ni kitu kizuri sana kwa sababu mara nyingi huwa kuna wale ambao huwa wanasupport, lakini wanasupport wale ambao wako kwenye barabara wameomba misaada. Lakini naweza nikasema ni sahihi na ni vizuri sana kuweza kumsupport mtu umemkuta kwenye kazi kajituma, unasema kwamba nimekusupport ili ukajitume zaidi. Yeah. So kwa namna hiyo ambavyo alimwangalia mtoto huyu anavyouza mayai, akaona mtoto huu amejituma, acha nimsupport pia aweze kusonga mbele. Ni tofauti na yule ambaye amemzawadi mtu, yani amemsapoti mtu ambaye hayupo kwenye kazi yoyote ile, hajamfanyia chochote, kisa amemuomba tu, anamwambia pesa hii endo kajitunze. Mtu huyu utakapompa pesa hizo bado ni kura tu. Muda ujao au siku nyingine mnaweza mkakutana bado yuko pale pale yeah.
Barabarani.
Lakini kwa yule ambaye anajituma yuko kazi, kumsapoti kihivo ni kama yani ni kama kukuza mtaji wake ili kesho umkute kwenye nafasi tofauti na ile aliyonayo. So hicho ni kitu kizuri sana. Shukran kama msanii Rayvanny, ulifanya kitu kizuri sana katika harakati hizo za kumsaidia dogo awe na.